Leo karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na Kichami 5, Kichami 5 Kiingereza cha mitandaoni, na hii ni sehemu ya 5. Kiingereza cha mitandaoni sehemu ya 5, Kichami 5. Na katika hii Kichami 5 au Kiingereza cha mitandaoni sehemu ya 5 tutaangalia vitu kadhaa ambavyo vyote lengo kuu ni kusaidia kujifunza Kiingereza. Kujifunza Kiingereza kupitia maneno, vifungu vya maneno, namna vinavyotumika katika sentensi, lakini pia namna vinavyotamkwa. Lakini hapo hapo tukiangalia vile ambavyo watu hutumia Kiingereza kuwasilisha mawazo yalionayo. Kwa hiyo hapa pia utajifunza vile ambavyo wewe pia unaweza kuwasilisha wazo lako kwa mtindo kama huu waliotumia watu wengine, ikiwa unawasilisha wazo kama hili. Lakini pia kuelewa wazo kama hili linapokuwa limewasilishwa kwa Kiingereza. Kwa hiyo utajifunza hivyo vitu kadhaa: maneno, vifungu vya maneno, maana yake, jinsi ya kuwasilisha mawazo kama walivyowasilisha hawa. Lakini hata kama wewe hauna mpango wa kuwasilisha mawazo kama haya, basi ujue kwamba kitu kama hiki unapokutana nacho kinakuwa kina maana gani. Na mambo yote tutakayoyaona hapa yote yamejikita katika neno asante kwa Kiswahili, ambalo kwa Kiingereza ni maneno mawili, thank you, thank you, asante. Kwa hiyo wote hawa walikuwa wanazungumzia kuhusu kusema asante au kushukuru. Tutaangalia ni kwa namna gani walizungumzia asante katika mawazo yao waliokuwa wanawasilisha kupitia hii mifano tulionayo hapa. Tuanze na wa kwanza huu ambao unahusu wazo la mtu mmoja kuhusu asante. Number 1, it isn't what you have in your pocket that makes you thankful, but what you have in your heart. It isn't what you have in your pocket that makes you thankful, but what you have in your heart. Tuanze taratibu ili tuelewe ni nini kiko hapa. It isn't what you have in your pocket inamaanisha si kile ulichonacho mfukoni kwako, au si ambacho wewe unacho mfukoni kwako. Si kile ulichonacho mfukoni kwako, au si ambacho unacho mfukoni kwako. That makes you thankful, ambacho hukufanya wewe kuwa mwenye shukurani au kuwa mwenye kushukuru au mwenye kusema asante. Kwa hiyo tukianzia hapa mpaka hapa tunapata it isn't what you have in your pocket that makes you thankful. Si ambacho unacho mfukoni kwako au kwenye mfuko wako au ndani ya mfuko wako ambacho hukufanya kuwa mwenye shukurani au ambacho hukufanya wewe kuwa mwenye shukurani au mwenye kushukuru, kwa namna nyingine mwenye kusema asante. But what you have in your heart, but what you have in your heart, lakini ambacho unacho ndani ya moyo wako, lakini ambacho unacho ndani ya moyo wako, au kwa namna nyingine, lakini ulichonacho moyoni mwako. Kwa hiyo tukianzia mwanzo mpaka mwisho tunapata maneno haya it isn't. Pia kumbuka kwamba isn't ni kifupi cha is not. Kwa hiyo ongeza pia kusema it is not, lakini tuendelee na it isn't. It isn't what you have in your pocket that makes you thankful, but what you have in your heart. Si kile ulichonacho ndani ya mfuko wako, au si ambacho unacho ndani ya mfuko wako ambacho hukufanya kuwa mwenye shukrani au ambacho hukufanya wewe kuwa mwenye kushukuru, bali ambacho unacho ndani ya moyo wako, au ila ulicho nacho ndani ya moyo wako. Kwa namna rahisi tu ni kwamba kinachokufanya wewe ushukuru si kile ulichonacho katika mfuko wako. Manake si wingi wa vitu ulivyo navyo kama mali vinavyokufanya ushukuru, bali ni vile moyo wako ulivyo ndicho kitu kinachokufanya uweze kushukuru. Kwa hiyo unashukuru kwa kadri ya vile moyo wako ulivyo na si kwa kadri ya vile mifuko yako ilivyotuna, kwa namna rahisi, na si kwa kadri ya wingi wa vitu ulivyo navyo. Kwa hiyo shukrani hazitokani na wingi wa vitu ulivyo navyo, bali shukrani hutokana na vile moyo wako ulivyo. Twende katika mfano mwingine. Kwa tumeona hapo wazo la kwanza la kusema asante, kwamba hatusemi asante kwa sababu ya wingi wa vitu, bali tunasema asante kwa sababu ya vile mioyo yetu ilivyo. Number 2, dear past, thanks for all the lessons. Dear future, I am ready. Dear past, thanks for all the lessons. Dear future, I am ready. Ambapo hapa dear past, Inamaanisha mpendwa wakati uliopita. Dear past, mpendwa wakati uliopita. Thanks for all the lessons, asante kwa masomo yote. Lakini hapa the lessons inaweza kumaanisha yale masomo, hayo masomo. Kwa hiyo tunaweza kusema asante kwa yale masomo yote au asante kwa hayo masomo yote. Hapa mpaka hapa inakuwa dear past, thanks for all the lessons, mpendwa wakati uliopita, asante kwa yale masomo yote au asante kwa hayo masomo yote. Dear future, I am ready. Dear future inamaanisha mpendwa wakati ujao. I am ready, niko tayari. I am ready, niko tayari. Dear future, I am ready. Mpendwa wakati ujao, niko tayari. Mwanzo mpaka mwisho, alafu nitafafanua sasa. Kama hujaelewa vizuri hapa nitakufafanulia, utapata kuelewa vizuri ni nini kimelengwa hapa. Dear past, thanks for all the lessons. Dear future, I am ready. Mpendwa wakati uliopita, asante kwa masomo yote au asante kwa yale au hayo masomo yote. Mpendwa wakati ujao, niko tayari. Hii ni namna nyingine ya kushukuru kwamba hata kama katika wakati uliopita ulipitia magumu ya kila aina, unayachukulia kama masomo ambayo yatakusaidia kufanya vizuri katika wakati ujao. Kwa hiyo manake kama ulipata changamoto nyingi na ulikwama katika namna mbalimbali katika wakati uliopita, unashukuru hata kwa hayo uliyoyapitia, kwa kuwa yanakujenga kuwa na wakati ujao bora. Kwa hiyo ndio sababu hapa mwandishi anasema kwamba mpendwa wakati ujao, niko tayari. Manake kwa vile nilivyojifunza, niko tayari kukabili wakati ujao kwa mafanikio. Twende katika mfano wetu wa tatu, example 3, au wazo la mtu wa tatu kuhusu shukrani. It is not happy people who are thankful, it is thankful people who are happy. It is not happy people who are thankful, it is thankful people who are happy. Twende taratibu. It is not happy people inamaanisha si watu wenye furaha. It is not happy people, si watu wenye furaha. Who are thankful, who are thankful inamaanisha ambao wana shukurani au ambao ni wenye shukurani, au kwa namna rahisi ambao husema asante. Kwa hiyo hapa mpaka hapa inakuwa it is not happy people who are thankful, si watu wenye furaha ambao wana shukurani, si watu wenye furaha ambao wana shukurani au ambao ni wenye shukurani. It is thankful people who are happy. It is thankful people inamaanisha ni watu wenye shukurani, ni watu wenye shukurani. Kwa namna nyingine ni watu wenye kushukuru au ni watu wanaosema asante. Who are happy. Who are happy inamaanisha ambao wana furaha au ambao ni wenye furaha. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kama hujaelewa nitafafanua kidogo ili uweze kulipata vizuri hili wazo lililoelezwa hapa. It is not happy people who are thankful, it is thankful people who are happy. Si watu wenye furaha ambao wana shukurani au ambao ni wenye shukurani, ni watu wenye shukurani ambao wana furaha, au ni watu wenye shukurani ambao ndio wenye furaha. Kwa namna nyingine hapa ni kwamba watu ambao wanashukuru si wale ambao wana furaha. Yaani watu ambao wanashukuru si kwa sababu wana furaha au hawawi na furaha kwanza kisha wakashukuru, bali wale ambao huwa wanashukuru ndio ambao hupata furaha. Kwa namna nyingine hapa kwamba chanzo cha kushukuru sio furaha, bali chanzo cha furaha ni kushukuru. Kwa hiyo ili ufurahi sana unatakiwa kushukuru sana, kwa mujibu wa mwandishi huyu wa ujumbe huu. Kwa hiyo usitafute kwanza furaha sana afu ndipo uanze kushukuru, bali shukuru sana, furaha itakuja, kwa sababu si watu wenye furaha ndio hushukuru, bali ni watu wanaoshukuru ndio wenye furaha. Twende katika mtu wetu wa nne hapa, au mfano wetu wa nne, example 4. If you don't thank God for every smile, then you have no right to complain about every tear. If you don't thank God for every smile, then you have no right to complain about every tear. Tukienda taratibu hapa, kipande cha kwanza kinasema if you don't thank God, Inamaanisha kama haumshukuru Mungu. Kwa namna nyingine, kama huwa haumshukuru Mungu, for every smile inamaanisha kwa ajili ya kila tabasamu. Kwa urahisi, kwa kila tabasamu. If you don't thank God for every smile, kama huwa haumshukuru Mungu kwa kila tabasamu, then you have no right. Then you have no right ni sana kusema basi hauna haki. You have no right inamaanisha hauna haki. Basi hauna haki. To complain inamaanisha kulalamika. Kwa namna nyingine kulaumu, kulalamika au kulaumu. About every tear. About every tear inamaanisha kuhusu kila chozi. Kuhusu kila chozi. Mwanzo mpaka mwisho. If you don't thank God for every smile, then you have no right to complain about every tear. Inamaanisha kama au ikiwa huwa haumshukuru Mungu kwa kila tabasamu, basi hauna haki ya kulaumu kuhusu kila chozi, au hauna haki ya kulaumu, ya kulalamika kuhusu kila chozi. Kama huwa haumshukuru Mungu kwa kila tabasamu, basi hauna haki ya kulaumu kwa kila chozi. Maana yake isiwe wakati tu unapokuwa na changamoto ndipo umwelekee Mungu kwa kumlilia, lakini hata unapokuwa na tabasamu kumbuka kumshukuru. Manake uone kwamba yeye anatenda yote. Kama wakati una furaha jua akasababisha yeye, lakini pia usimwelekee tu kwa ajili ya kumlaumu. Na kimsingi tu sio kwamba kwa sababu unatabasamu basi umwelekee Mungu kwa kumlalamikia unapokuwa katika wakati wa machozi, bali unatakiwa tu umshukuru Mungu wakati wote, kama alivyosema huyu mtu wa namba tano. Namba tano akasema maneno haya, thank you God for everything. Thank you God for everything. Inamaanisha asante Mungu kwa kila kitu, au asante Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo hapa amerekebisha kidogo, kamrekebisha kidogo huyu namba 4, hiki kipande cha pili, kwamba hata kama unamshukuru Mungu kwa kila tabasamu, basi hauna hata haki vile vile ya kulaumu unapokuwa na machozi, bali unatakiwa mshukuru Mungu kwa kila jambo. Maanake mshukuru Mungu wakati wa tabasamu, mshukuru Mungu hata wakati wa chozi, kwa sababu yeye anasema asante Mungu kwa kila kitu. Thank you God for everything. Kwa hiyo katika haya mambo yote matano, kupitia wasemaji watano, tumeona kwamba shukrani ni kitu ambacho ni cha msingi katika maisha. Kwa hiyo unatakiwa kushukuru kila wakati, kushukuru katika kila jambo, kushukuru katika kila hali, kwa sababu tumeona kwamba kwa mujibu wa mwandishi mmojawapo kwamba furaha huwajia wale watu ambao wamejawa na shukrani. Na baada ya kuwa nimeyaeleza haya yote kwa Kiswahili kutokana na hizi sentensi za Kiingereza, basi nirudi tena mwanzo, nisome mwanzo mpaka mwisho kwa Kiingereza tu, ili uone kama unaweza ukaupata ujumbe huu ukiusikia kwa Kiingereza tu. Nitasoma mara mbili ili upate nafasi mbili ya kusikiliza sentensi zote mwanzo mpaka mwisho. Number 1, it isn't what you have in your pocket that makes you thankful, but what you have in your heart. Number 2, dear past, thanks for all the lessons. Dear future, I am ready. Number 3, it is not happy people who are thankful, it is thankful people who are happy. Number 4, if you don't thank God for every smile, then you have no right to complain about every tear. Number 5, thank you God for everything. Nirudi tena mwanzo mpaka mwisho. Number 1, it isn't what you have in your pocket that makes you thankful, but what you have in your heart. Number 2, dear past, thanks for all the lessons. Dear future, I am ready. Number 3, it is not happy people who are thankful, it is thankful people who are happy. Number 4, if you don't thank God for every smile, then you have no right to complain about every tear. Number 5, thank you God for everything.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.